Tuko na culte des jeunes yenye iko mixte, tuko na bapetite ya sana na tuko na watu wazima, tuoneshe batu tu kama haiko kila kitu ndio mtu anaweza mbio mbio. Ile point ya kusema l'amour n'a pas d'âge, ndio l'amour n'a pas d'âge, lakini amour haiko kitu ya kwenda mo mbio mbio, ni kwenda polepole. Ndio kuingia manjia pale, ni kwenda polepole. Huko mtu mwenye hayakuwa na maturité ya kuingia mwa amour, akiingia mu amour atapelekwa na ya masentiments, anabeba mimba wala wanabeshana mimba. Huko wale watoto tu wakiingia muvile maana batapata desordre. Huko watoto wana kama kupendana ni kufanyana. Unaona mtu? Huko tu batoto wenye unakutana bana kupendana iko waanze kusana wafanye nini? Na kunyonyana. Bo utaambia wale wapendane wale wavile. Ipo kuwakataza hivi. Na kuko mtu mwenye anaona kama nikienda penda maana niko na prepare mwanamke mwenye naoa kesho. Niangalie tabia zake, niangalie ni mtu gani. Ndio mwanaume mwasha kuwa makini. Ndio maana sile kaisi balimu yenu mu jeunesse kuko vingine tunapasha bakatalia, tunawaambia s'il n'est pas encore temps d'engager ces histoires, attendez d'abord. Mimi nasema mbaya. S'il n'est pas encore le moment, attendez d'abord. Mwenye anaruhusiwa kupata ni mwanaume mwasha kuwa mature, mwanaume mwenye ashajipanga. Mwanamke yeye hakuona problème. Kuwaje mmoja ya masesi kama combien anaweza patiwa. Siko nakatalewa sio asipatiwe. Kuwaje ya masesi sesi na kupanda unaweza tumbiliwa. Mais il faut kuja na mtu naye anajiteza ukijikutana hauyakuwa mature, nguo ya kwanza kila kitu kwa nayo. Amen. Badada amen. Kwa mwisho ku reaction ya dada kisha alisema ke wale donc viongozi bo wanasogelea des jeunes, si viongozi banakuwa banabakawia, bana banéglige sio kaopa sasa kumwisho ndio utarealisha na uliongea vile mwisho kabisa ukasema banatunéglige oro somewhere, banawaza hatujue kitu, banawaza hatujue kitu oro somewhere tunaweza jua vitu vibashikini ipso facto. Wanasemaka mipua haiyakuwaka ya mingi kushinda masikio. Unaweza kuwa na seva, unasikia rene, unaweza kuwa na seva ushapitia par exemple experience, ushatoka na wanaume tano. Sasa wewe unafanya wewe umeshatoka na wanaume tano ndio ushavuma sana. Sasa unaweza na mimi historia yangu mimi nakwambia mimi nilitokaka na wafie 15 par exemple wala 30. Sasa wewe uko na experience kunishinda wala mimi. Donc mtu vile mtu anawaziaisha pitia na waziaka sendo anana. Donc shi wote tunafaliana tu en d'autres termes. Ile intervention yako ni ya maana sana. Tunaiprendre bonne note ke kumbe kuko vile mnajua yenye niko kwa tunawaambia. Na ndio maana msomo yangu ile sana niligusia nikasema kama kuko thème mimi nakuwa ya toucher égal jouer yenye nasema bafille na bagarçons hamuruhusiwe kama muko mnasumbiana kugusana. Hamuruhusiwe kupatiana mabizu, hamuruhusiwe kugusana kwa maziba, hamuruhusiwe kupatiana matire langue. Ile yote ni dhambi, nilisema ni dhambi. Kama unafanya vile ukuye utubu. Kuya ona mwinjilisti umoja, pia ona pasteur, useme pasteur balinipatia tire langue zangu. Ndakwambia stratégie. Ndakwambia stratégie. Unajua kama kuko stratégie unaweza shauri mo garçon huko naye na hata kupatia ile tire langue. Unamwambia tu hivi, ngoja nikwambie. Maana Justin tulikuwa kwa mganga jana na Mary wakaniambia niko na infection munene. Kama niambia niko na infection munene, akasema yoyote tu ndachangia chini tena naye hapo maternité. Bon, c'est stratégie. Lakini stratégie ya kwanza tu unaweza mwambia, shauri ya kwanza tunaambia mtu mwanake atubu, tunamwambia hapa mwanaume yote atakuwa anataka kutia mbia pili, unamwambia ewa nishaokoka, sipendi vile. Ya pili unakuwa unamwambia hivi, ile dunia unafanya kauweka kama Yesu yuko tuona hapa. Auweka Yesu yuko natuona. Na stratégie ya mwisho akikuambie unamkimbia unamwacha pale unatoka na yeye. Ndio Biblia inasema tukimbie vile vya vile. Kwa leo tunapunguzia pale, waongozi wakiruhusu tutaendelesha siku nyingine, lakini intervention ya kila mtu tunashukuru kila mwalimu intervenir. Intervention zote zilikuwa za maana. Bakaka wanasema biko prêts mko mnawaonya pale muwatete, na wanasema wanaobserve que ile ni immaturité de votre part.
Badada nao wanasema bakaka ile kwa kunatoka humu unamuogopa kumuongelesha, unaenda tafuta wa nje, wanasema ile nayo ni kutokujitumainia. Ndio vile walisema ile ni ndio wanaitaka complexe, ndio vile mlisema ni complexe de infériorité wala de supériorité, kusema unamuogopa unaenda tafuta wa nje. Hapana, umukotwaye umsogelee, usikie kwanza venye atakwambia, umwe akukatale mais ulimsogelea. C'est-à-dire après hapa ndenda tena nisikie siku moja nione couple moja na siku moja nakwambia bwana, après ile mafundisho relation yetu mimi na wewe ni fulani. Mais kwa relation ya garçon ya pesa na pia wa 13, nini mtaambiana? Isiwe relation ya garçon wa 17 na pia wa 13, mtaambiana nini? Omwe kama iko relation ya garçon wa 30, kama takamata pia wa 17 hata wa 16, ça va. Tunajua huyu hata mshauri vile mzee. Ni garçon wa 18, 16, chini ya ile maange unaona unapata pia kuna utapata utaharibisha. Kwa leo tunamalizia pale, prochainement tutaendeleza, lakini shauri tu moja nitawaambia tu muvyote tutakuwa tunafanya shi ba jeune ile maforme yote ya relation msema zi ipare zinakuwaka sasa tunajua en dehors ya vile vyote tuko Bakristo, tuko Bakristo na sheria yetu wala niseme règlement d'ordre intérieur yetu ni amri 10 za Mungu. Na.